Turejee jijini Dar es Salaam ambapo jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam linawashikilia watu watatu kwa tuhuma za kukutwa na nyaraka bandia za serikali, vikiwemo vyeti vya elimu, leseni za biashara na nyaraka za bima ambazo walikuwa wanatengeneza na kuwauzia watu mbalimbali. Kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Simon Sirro amewaambia waandishi wa habari kuwa wamepokea taarifa kutoka kwa raia wema kuhusu watu hao, na baada ya kufanya msako walifanikiwa kuwakamata watu hao katika maeneo ya Buguruni.
Sasa hao watuhumiwa watatu baada ya kuwakamata tuliwahoji na kufanya upekuzi. Kwenye majumba yao tumekuta hizi nyaraka mbalimbali za serikali. Tumekuta kipo vyeti vya darasa la saba, vipo vyeti vya form 4, vipo stika za Sumatra nitakavyoonyesha, vyeti vya uuguzi, vyeti vya kuzaliwa. Kwa hiyo kuna vyeti vya aina mbalimbali na mbaya zaidi wana mihuri ya aina mbalimbali. Kwa maana wao walivyo ni kwamba wamekamilika. Kwa hiyo wewe kama hujasoma darasa la saba utapata cheti cha darasa la saba, utapata cheti cha form 4, utapata cheti cha form 6, utapata cheti cha uuguzi, utapata vyeti vingine vyote vya kodi. Kwa hiyo kimsingi hao watu wamefanya uhalifu mkubwa sana na wameeneza watu wameajiliwa kwa kuwatumia hawa watuhumiwa. Kwa hiyo kimsingi niseme kwamba tunafuatilia, wanataja na wameendelea kutaja watu ambao wamewauzia vyeti, wameingia kazi, wameshapata ajira kazi serikalini. Kwa hiyo niseme tu ndugu yangu, kama ulichukua hiki cheti, kama ulinunua hiki cheti ukafikiri ni baraka kwako, kwa kweli niseme sio baraka, itakuwa ni baraka kwako, kwa sababu watatutajia kila mmoja mmoja, tutawafuata waliko, kama yuko polisi, kama uko ualimu, kama uko hazina, kama uko kwenye idara yote ya serikali, tutakufuata.
Mpiga chapa mkuu wa serikali Cassian Chibogoyo amelipongeza jeshi la polisi kwa kuwakamata watuhumiwa hao na kutoa wito kwa wananchi kuwa makini na watu wanaoendelea kuiibia serikali kwa kugushi vyeti bandia.
Sasa kwa mawakala wote waliofikiria kwamba masuala yao yamekwisha, masuala yao yapo na sheria itaendelea kuchukua mkondo wake ili tuweze kutokomeza swala hili la uchapishaji wa nyaraka bandia za serikali, kwa sababu serikali inaendeshwa na nyaraka mahali popote pale, na kama serikali inaendeshwa kwa nyaraka, hatuwezi kukubali hata kidogo nyaraka za serikali zinachezewa.
Huo Kamanda Sirro amesisitiza kuwa jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam litaendelea kufanya operation za aina mbalimbali ili kuwasaka watu wanaojihusisha na uhalifu wa aina yeyote ile.